Baba Askofu kwa kutupa nafasi tumeweza kuja leo, lakini natamani kujua kidogo kwa ufupi sana. Umekuwa mara nyingi tumekuona sana kwenye mikutano ya Chadema na watu wengi huyu atakuwa Chadema huyu au nini, hili na ukweli kiasi gani? Au unakwenda unaalikwa unaenda kwa mchungaji au askofu kuomba au unakuwaje?
Asante. Sijawahi kuwa mwanachama wa Chadema actually, na pia sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote. Labda niseme nilivyokuwa nasoma sekondari ya Azania miaka ya 80, niliwahi kulazimishwa kukata kadi ya umoja wa vijana wa CCM. Kipindi kile ukienda sekondari kila mmoja yani unakuwa mwanachama wa CCM, yani kulikuwa hakuna vyama vingi. Baada ya kukata kadi hiyo, nafikiri nilipomaliza form 4 sijui iliishia wapi, kwa hiyo sikuwa mwanachama wa chama chochote. Ni kweli nimekuwa karibu sana na viongozi na wanasiasa na siasa za nchi hii, lakini kwa upande wa Chadema nimekuwa karibu nao. Ukiniona katika mikutano katika masuala ya Chadema kuna masuala mawili. Kuna ama nimejialika mwenyewe au amenialika. Ninajialika mwenyewe pale ambapo nikiona wananyanyaswa, wanateswa, wanaonewa, wanaporwa uchaguzi. Kwa pale hawanialiki kwamba njoo tutetee. Kwa pale nikisikia, nikiona, mimi najialika kutetea. Na ukimwona Askofu Mwamakula mahali popote, basi ujue kwamba kuna haki imevunjwa. Kwa mimi haki ikivunjwa mahali popote utaniona niko pale. Kwa hiyo ni namna ya kwanza ambayo naonekana nikiwa natoa mfano. Kwa mfano siku Mheshimiwa Lissu anarudi nchini kwa mara ya kwanza, ilitangazwa kwamba anarudi nchini. IGP wakati ule Sirro na mambo sasa alikuwa Dar es Salaam, wakatangaza kwamba viongozi wa Chadema wasiende kumpokea Mbowe. Nani ndo sorry, Lissu. Akifika tu pale airport aende nyumbani kwao. Na wale walijipanga Chadema kumpokea. Mimi nikasema huko ni kuwachokoza Chadema. Kwa nini mfanye hivyo? Mimi kama askofu nitakwenda kumpokea. Na ni kweli nilikwenda. Ilikuwa mbaya sana siku ile. Wakati nafika pale niwakuta kina Mwita, niliwakuta walikuwepo pale akina Msigwa, si akina nani, viongozi wa Chadema walikuwa wamezuiliwa kuingia. Mimi nilikuwa na majoho yangu nikawa nimeingia. Lakini nadhani kulikuwa na mjadiliano makubwa sana, baadaye wakaruhusu kwamba hawa watu wafanye nini? Waende pale. Kwa walijaa sana pale. Na nilikuwepo mimi tu kiongozi wa dini peke yangu.
Hapa hii sasa ulijialika?
Nilijialika. Nilikwenda peke yangu mahali pale. Na lile jambo lilikuwa la ajabu kidogo. Chadema walikuwa na munkari na polisi pia walijiandaa. Sasa walitaka kuhutubia pale uwanja wa ndege. Lissu ahutubie, unajua amepigwa risasi ndo anarudi kwa mara ya kwanza. Wamejaa watu pale. Sasa mimi nikaona jambo hili ni hatari sana. Kweli wangehutubia pale wangepigwa mabomu. Ya kabisa wangepigwa mabomu. Sasa niliingia mle ndani kumchukua Lissu. Nafikiri tuliingia watu watano. Tulikuwa mimi, nakumbuka Mheshimiwa Freeman Mbowe, alikuwepo Katibu Mkuu John Mnyika, alikuwepo na mkumbuka na Lwaitama, Profesa Lwaitama, tulikuwa mle ndani. Na nadhani nafikiri katika kile kikao, lakini kuna mama mmoja pia alikuwepo pale, nafikiri atakuwa Susan Limo. Lakini katika kile kikao tulikuwa watu wachache tu, Susan Lyimo akiwepo. Sasa walijiandaa Lissu wasalimie pale uwanjani. Sasa tukawa tunajadiliana pale, tukawa na Mbowe, wasema nasemaje, mimi nikaambia mheshimiwa, naomba msihutubie hapa. Imagine katika hali kama ile, alafu mko na askofu anawaambia msihutubie hapa. Lakini lazima pia waheshimu kwamba huyu ametukimbilia mahali hapa. Mbowe akasema tumekusikia baba askofu. Sasa tunataka itabidi sasa kawasalimie wapi? Wapi makao makuu. Sasa tunaomba ukae pamoja na sisi.
Na mimi nikuja na watu wangu Fidodido fulani walikuwa wamekaa pale uwanjani. Nikaambia sasa kama ni hivi mimi haina shida. Kwa hiyo ikabidi nifanye taratibu kuwasiliana na wenza na watu niliokuja nao kwamba mimi hapa, mimi tayari hapa mimi, wakaondoka. Kwa hiyo mimi tukaenda mpaka hapo sasa Kinondoni. Tulipofika pale Kinondoni ndo nikamkuta Sheikh Ponda pia pale, tukawa na Sheikh Ponda. Kwa hiyo at least kwa pati ya kwanza nilijialika, lakini pati ya pili wakawa wameniomba. Sasa hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo wananialika, ukiona kama kuna mikutano, labda mkutano wowote ambao ni rasmi wa Chadema, wananialika rasmi kwamba Baba Askofu naomba uje pamoja uwepo, ni kawaida, basi nakwenda. Kwa hiyo ndio hivyo. Nadhani nimejibu swali lako. CCM hawajawahi kunialika. Waliniambia, nafikiri nilikutana na naibu katibu mkuu wa CCM, nafikiri mwaka jana, alisema kwamba tunakualika Baba Askofu. Nikasema niambieni, mimi sina shida. Nafikiri mkutano wao waliusogeza mbele, lakini nafikiri nikutana na Mongella, walionyesha ishara kwa, waliniambia kwamba bwana, tuna mkutano wetu nataka kualika. Nikamwambia mimi sina shida, kwa sababu mimi naalikwa sana sana, nitaangalia nafasi yangu na nini basi. Kwa hiyo lakini kwenda hasa hawajai kunialika, nikakataa kwenda kwenye mkutano wao. Lakini mkutano ambao waliniambia kwamba wanaleta mwaliko kuja, nadhani waliusogeza mbele.
Kwa nini umeamua Baba Askofu kukaa upande wa upinzani zaidi?
Sijaamua kukaa upande wa upinzani, ni mazingira. Ni kwamba ni kama nilivyosema, ukimwona askofu unajua kuna msiba, kuna kilio. Yaani mimi nina kawaida moja. Kama nyumba ya jirani amepika mapilau na nini, wanafurahi, wanacheza ngoma, alafu nyumba nyingine wanalia, wanaomboleza, na kwenda kwenye nyumba wanaoomboleza. CCM wanashangilia, CCM wako kwenye utukufu, CCM wana majeshi, CCM wana kila kitu. Sasa hawa wengine wanapigwa mawe, wanapigwa virungu. Kwa hiyo mimi nakuwa kama nesi wa bandage wa kuenda kuwaganga. Kwa hiyo kama Chadema au ACT Wazalendo au CUF wakaingia madarakani wakaanza na wao kuwaonea wenzao, basi mimi nawapa mgongo wale Chadema au ACT Wazalendo au nini, naenda kuwatetea CCM.